Shule ya Msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Kufuatia matukio ya ubakaji na mauaji kushika kasi mkoani Njombe, jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto limeanza kutoa elimu katika vijiji mbalimbali vya mkoa huo ili kuelimisha wananchi na taasisi zikiwemo shule za msingi na sekondari. Moja ya maeneo yenye matukio hayo ya kikatili ni pamoja na kata ya Ikuna iliyopo mkoani Njombe, ambapo jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia limefika na kufanya mikutano na wananchi.
Zangu nina miaka 40 naweza kwenda kumbaka mtoto miaka 5 kwa tamaa za kimapenzi? Haiwezekani. Sawa sawa? Mzee anasema kuna imani za kishirikina. Hili naweza nikubaliana nalo. Inatakiwa lichambuliwe kwa undani. Tuone kina nani ambao wanasema watu wakabake ili wapate utajiri. Kama baba mzazi ambaka mtoto wako kumzaa, atamwamini kakake? Atamwamini mjomba? Atamwamini babu? Tunawapa shida watoto wa kike ambao tunawapa shida kuanzia watoto wadogo. Awi kina baba amenielewa? Kijana wangu amebaka sijui nataka dhamana. Utamdhamini wapi? Mahakamani. Tumeelewana? Utamdhamini wapi? Ila polisi kwangu mimi ukija, yani uje umejipanga. Dhamana ni haki yake ndio, lakini kwangu uje umejipanga, kwa sababu akipewa dhamana akirudi kijijini mnakuja kumalizana. Kama mjamalizana mnamtorosha. Uongo kweli? Uongo kweli? Kina baba mbona amnijibu? Kina baba wanijibu kwa sababu sisi ndio tunaobaka. Ndio maana tujibu, kwa sababu sisi ndio wahalifu wa ubakaji. Uongo kweli? Tunakataa nini? Katika hili kina baba hatuwezi kukataa kwa sababu sisi ndio tunatumia makosa ya nini? Ya kubaka. Wanawake ni wabakwaji, ni wahanga wale. Wanawake ni wahanga, sisi ndio nani? Sisi ndio tunaobaka. Yaani kama ni wezi, sisi ndio wezi, wale ndio wanaoibiwa mashamba vitu vyao. Uongo kweli? Hakuna mwanamke ambaye anatamani kubakwa au anapenda kubakwa. Ila wanaume ndio tuna tabia za kubaka na tunapenda kubaka. Tumeelewana jamani kina baba?
Awali mjumbe wa kamati ya kupinga ukatili mkoa wa Njombe Augusta Madembwe ameitaka jamii kuacha kuzaa watoto wasioweza kuwatimizia haki zao za msingi.
Hapo mtawafanyia ukatili wale watoto ambao mmewazaa wametangulia. Mtoto apate raha, awe na nguvu ya kutembea, hata ukienda naye kliniki anakimbia mwendo. Sasa katoto, mama anasema kimbia twende, si ana lumimba lumejaa hapo, kimbia twende. Utashangaa kliniki unaenda nao wangapi? Wawili, na mimba ya tatu. Unapoingia kupima kitoto kimekaa pale. Kwa nini usiende kupima kliniki una mimba na katoto kingine kadogo? Ipo hiyo haipo? Ipo. Sasa nyewe huwa mnakimbilia wapi?
Ana hospitali mtoto na mbona daktari mtoto yani ameharibika, sio kama ni mara kwanza mara ya pili, mtoto ameharibika, anatakana paka wengine wapelekwe sijui Muhimbili huko. Alafu wewe huku unakaa eti unachukua ng'ombe. Hivi kweli mbinguni tutafika? Unachukua ng'ombe atakusaidia nini? Maana wewe sio ulipata maumivu, ulipata maumivu ni huyu mtoto ambaye hatosahau, yani ile kama kovu, yani ndio hapo. Miezi 6 kwambia mimi sijui, yeye analala kwake na watoto, hata mtoto pia humjui kaenda shule. Sasa hapo kuna uhusiano? Hayo ndio makubaliano, vitabu vya dini ndio vinaeleza hivyo. Mkishaona kila mtu alale chumba chake.
Hawa ndoa zinasema kwamba bwana mtu akishaolewa mtoto awajibike na mama tu au awajibike na baba tu. Maana hata sisi wamama tunarudi huku. Kama wewe una kipato, mnasaidiana. Mnasaidiana. Yaani angalau hata ukija pale, jamani mimi nimetoa nusu hii na mwenzangu amalizie. Japo una nguvu hata wewe, mimi nina nguvu ya kukutetea.
Katika mikutano hiyo pia jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani limetumia fursa hiyo kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wananchi.
Hii ni ya kiwango cha changarawe. Uchukue nini? Tahadhari kulingana na nini? Na barabara. Ama unajua kabisa barabara ya Njombe Makambako tunaijua ina viraka vingi ama ina mashimo. Unatakiwa uchukue nini? Tahadhari kwamba kiasi kwamba unaweza kupiga tuta ama ukaingia kwenye shimo. Kwa nini? Chest cover. Hii amevaa kwanza, ikitokea ajali, kwa mfano ikitokea ajali, akianguka huyu bwana akiangukia kifua ama akaangukia tumbo, hawezi kuzurika ili tumbo kwa sababu amevaa nini? Hii chest cover. Itaanza kuburuzika hii mpaka ije iishe. Hiyo ajali itakuwa sio ya kawaida. Lakini kama ilikuwa mwendo mdogo, hawezi kuumia kutokana na nini? Na chest cover. Ama kama kuna upepo, ina maana upepo huu utakuwa unaishia wapi? Hapa. Huyu hawezi kufanyaje? Hawezi kuzurika. Ina maana tunategemea huku kichwani atakuwa amevaa kofia ngumu, hapa atakuwa na chest cover. Na kuna wengine wanajiongeza, wanakuwa humu kwenye magoti humu wanavaa zile gloves zile za kukinga nini? Magoti. Ina maana huyu hata akipata ajali hawezi akapata madhara makubwa sana kwa sababu amefanyaje? Amejikinga. Kwa hiyo bodaboda wengine mwige mfano wa huyu. Huyu si hapa hapa Ikuna? Kwani mimi nimekuja naye? Simemkuta hapa. Kwa huyu tuige mfano wake. Huyu ni kwa ajili ya afya yake, sio mimi. Mimi na maisha yangu huko na yeye ana maisha yake, lakini ameonyesha kwamba anajijali. Tumeelewana jamani? Kwa haya hivi vitu tuwe na mfano, tuwe na mfano wa kuiga vitu vizuri, lazima tuige kwa huyu bwana.
Sio fashion, ni upuuzi, sawa sawa? Kuwa na demu sio? Na wewe msichana kuwa na mshikaji chuo shuleni sio fashion, au kuwa na mshikaji bodaboda unakuwa umebakwa. Tumeelewana eh?
Useme huyu mchumba wangu wewe una miaka 16, hiyo umebakwa.
Umenielewa? Wasichana vinaangalia vizuri hapa, vyote yaani vinaangalia vizuri hapa. Kwa maana yake ni kwamba wewe hapo uko shuleni, si ndio? Msichana una miaka 15, 16, ukifanya mapenzi na mvulana miaka 15 unakuwa umebakwa. Haijalishi mwanaume ana umri gani. Tumeelewana? Mmenielewa? Mmefika mbali watoto wa shule mnaenda kubakwa na watoto wale bodaboda wale.
Saluni huko.
Saluni kule ndo msiseme, mmelalamikiwa na wananchi kule kwamba nyie kule nyumbani muda wa kunyoa kwenda saluni mnaenda saa 12 jioni, saa 1 ndio mama aenda kunyoa kisha shule. Mchana mzima mnakuwa zurura. Uongo kweli? Kwa nini mnafanya hivyo? Na mkibakwa mtoi taarifa, uongo kweli? Uongo kweli? Kike uko shuleni, soma shule, achana na bodaboda wale wanakununulia chips mayai, achana na walimu ambao wanasema watakufaulisha masomoni, kazana na shule, achana na kujihusisha na manini? Na mapenzi. Tumeelewana eh? Mtoto miaka 18, chini ya miaka 18 mtoto wa kike ukifanya mapenzi na mwanamume yote yule anakuwa amebakwa. Tumeelewana eh? Kwa maana ya kwamba nyie watoto wa kike wote ambao mko hapa ambao mmeshafanya mapenzi na wanaume, uwe ulitaka au ulilazimishwa, maana yake ulibakwa. Tumeelewana eh? Maana kubakwa mnajua? What is rape? Si mnajua? Eh? Haijulikani. Form 4 wako wapi? Dada mkuu simama juu.